Ni Fullshangwe TV, habari zaidi.
Sisi Arumeru peke yetu tunaweza kuchangia pato kubwa la serikali kwa kupitia ardhi, jambo tunalolishindwa mpaka sasa. Zaidi ya 90% ya mashamba tuliyo nayo bado ni mashamba, wakati sasa hivi sisi ni mji. Manake tukitoka kwenye mashamba tukija kwenye mji, mashamba yale tutapima viwanja, tutapata capital gain, watu watawekeza. Na mimi nakuhakikishia kwa moyo wa dhati, endapo leo ukisema jambo tukapona, serikali tuko tayari kukusanya mapato mengi sana kupitia thamani ya ardhi tulionayo.
Na ndio maana leo nafurahi kwamba mapendekezo yenu ya mashamba ya Valeska ambayo yalikuwa ya hapo, sio? Haya mashamba Mheshimiwa Rais ameyafuta, ni kweli. Ameyafuta. Mheshimiwa Rais ameyafuta, na kama ilivyo madhumuni ya kuyafuta ni madhumuni yale yale ambayo nyinyi mlipendekeza. Kwa hiyo haya mashamba yamefutwa kisheria, tumeshirikiana vizuri. Mmependekeza, mmetoa notice, sababu mlizotoa zimekuwa za kweli, Mheshimiwa Rais imempendeza, ameyafuta haya mashamba. Na ndio maana nimekuja kuambia. Lakini pia nimekuja kueleza namna mashamba haya yakishafutwa lazima tushirikiane na wizara ili kuhakikisha matumizi yake yanakuwa na tija. Sio yanafutwa alafu meya hapa anaanza kuchukua ekari 50 zangu. Lazima tuelewane. Na ndio maana leo baada ya kufuta uamuzi kufanyika, nimekuja kuambia shamba hili, mashamba haya yatatumika namna gani. Lakini bila shaka nyinyi wenye ardhi tuliwauliza mkatupa mapendekezo, na serikali kuu inayoongozwa na Mama Samia, Mheshimiwa Rais wa awamu ya 6, imempendeza, ameridhia matumizi ya shamba hili. Nije niyatangaze hapa, yamefutwa, lakini Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan amekubali kwamba matumizi ya shamba hili ni haya nitakayoyasoma mimi. Umeelewa? Na bila shaka na nyinyi mtaridhia kwa sababu mlipendekeza wenyewe. Shamba namba 736 lilikuwa na hati yenye namba 1000, hati namba 16351, na shamba hili lilikuwa na ekari 4087, limefutwa. Lakini matumizi yake, mnajua kinachofutwa hapa ni ardhi. Ardhi imefutwa, haina thamani. Lakini shamba likifutwa, maana yake ni kwamba serikali imetoa ile ardhi, ndio haina thamani, lakini maendelezo yake lazima yalipwe fidia. Kama kuna mwananchi yoyote alikuwa na shamba na shamba hilo hakuliendeleza, limefutwa, lakini ndani mle tukakuta alipanda mnazi, alijenga nyumba ya wafanyakazi, vile vitu alivyofanya juu ya ardhi lazima vilipwe fidia. Sasa kwenye shamba hili kuna maendelezo kidogo ambayo halmashauri ya Meru, mstahiki mwenyekiti, baada ya kuambieni haya, nyinyi ndio mtakwenda kulipa fidia ile, sio serikali kuu. Mheshimiwa Rais hawezi kuchukua hela ya wakusanya walipa kodi wengine kule aje kuwalipia fidia hapa. Nyinyi wenyewe kutokana na hayo maombi yenu na matumizi ya shamba hili la ekari 4000 mtaraise pesa za kulipa fidia. Mara ya kwanza fidia ya shamba hili lilikuwa shilingi milioni 394 na 10,000. Bila shaka mtarevisit kidogo, mkafanye tathmini upya muone, au pengine watawashauri wanasheria kwamba inatakiwa kuongeza interest labda 7%. Sasa hizi najua mtaraise nyinyi wenyewe kwa mgawanyo wa ardhi, lakini imempendeza kwamba katika mgawanyo huu ekari 1500 kati ya hizo 4087 zitatolewa na kugawanywa kwa wananchi wa vijiji vitatu.
Kila kijiji kitapata ekari 500. Vijiji hivi ni vijiji vya Kwa Ugoro, Valeska na Maroroni. Ekari 1028 zitapangwa na kutumika kwa ajili ya kilimo. Bila shaka wilaya itasimamia ili tujue hicho ni kilimo cha namna gani na kitalimwa na nani. Ekari 1559 zitatumika kwa ajili ya matumizi mbalimbali kama makazi na biashara. Nayo haya wilaya itasimamia kupanga ili eneo hili liendelee kutupa pesa kwa serikali, kwa sababu mpango huu wa makazi na biashara lazima, maana yake viwanja vitapimwa hapa na watu watamilikishwa kwa hati ili watu hawa waendelee kulipa kodi ya serikali kila mwaka. Hapa mtapata pesa kwa viwanja vya biashara na viwanja vya makazi. Sisi tutaendelea kupata kodi ya ardhi kila mwaka, kwa sababu watu hawa ukiacha zile ekari 500 500 zinazorudi kwa kijiji, hawa lazima wamilikishwe mtu mmoja mmoja ili waendelee kulipa kodi ya serikali. Lakini yote haya yatasimamiwa na wilaya ili kuhakikisha yametekelezwa. Tumeelewana Bwana DC na mstahiki meya? Mimi sitakuja kuamulia kwamba mpange viwanja 10 vya biashara au viwanja hivi vya makazi mumpe Lukuvi, Abdalla au Juma. Hapana, ni kazi yenu. Lakini mwisho wa yote nitataka kujua aliyemilikishwa analipa kodi, amelipa kodi stahili na anaendelea kulipa kodi. Lakini bila shaka na michoro yenu yote mtakayopendekeza itathibitishwa na ofisi yetu ya mkoa ili angalau wale wanaostahili kumilikishwa wamilikishwe baada ya utaratibu kupangwa. Kwa hiyo naamini kamati yenu itasimamia, na ningependa kwa hili.
Hii ni Fullshangwe TV, habari zaidi.